Kasi Media. Wow.
Jana wamecheza lakini mchezo wao no Chama kwa michezo mitatu adhabu ameweza kutumikia jana, lakini pia Yanga nao wakirejea wataenda kucheza dhidi ya Kagera, lakini pia no Aziz Ki. Unahisi nani atakuwa amepata hasara sana na nani atakuwa angalau amekaa vizuri?
Kelele nyingi wanazipiga Simba. Sisi tushafungiwaga, kila unayemuona sisi alishapumzika. Kila unayemuona sisi washapumzika, watu washapata majeraha magoti, wakaenda kutibiwa kabisa, wakakaa Morocco ashatibiwa kabisa, kakaa si miezi mitatu mingapi. Unamuona Kibwana Shomari ashapata majeraha ya goti akatibiwa. Unamuona nani sijui kashafungiwa mechi. Unamuona Diarra ashaenda kwao kucheza huko hajarudi. Unamuona Morrison ashafungiwa mechi. Aziz Ki unamuona ule pale ndo anafungiwa hii mechi tatu. Yuko Faisal Salum. Lakini Simba bila Chama sio Simba. Kwa hiyo sisi upande wetu sisi fungia yoyote unayemtaka wewe. Hata ukifungia Mayele tutakuwekea Makambo na atafunga. Lakini Simba bila Chama sio timu. Ndio maana juzi unaiona ime struggle bila Chama, ikapoteza mchezo, kapata pointi moja, ikaangusha alama mbili. Lakini sisi mmemfungia Aziz Ki, tutamwambia Aziz Ki ulichotufanyia ni kikubwa, njoo upumzike hapa, atakuja atapumzika, fanya mazoezi vizuri na nini na nini. Basi lakini Faisal sisi yupo pale, sisi tunaipiga Kagera bila matatizo. Sisi sasa hao sasa no Chama sasa ndo hamna kitu, hao ndo wana matatizo. Sisi bwana kufungiwa kwa Aziz Ki tumesikitika kwa sababu kosa la kutosalimiana, na tumeona clip zake anasalimia watu. Sasa sijui mtu gani ambaye hajamsalimia, lakini wamemfungia. Sisi Yanga tulalamika sababu tuna kikosi kipana, tuna quality ya ukweli. Lakini Simba umeona bwana amecheza bila Chama, hamna Fili, hamna Okra, sijui hamna nani, sijui nani, yani wote wamepoteana. Mzamiru ndo yule pale, hakuna kitu chochote, nani wote wamepoteana. Lakini sisi bila Aziz Ki tutacheza, hakuna shida, fungia unavyotaka. Lakini sasa kazi ipo kwa yule piga miruzi wao. Bila Chama anafanyaje? Atafukuzwa baba.
Juma Mgunda.
Juma Mgunda bila Chama atafanyaje? Na alishamwambiaga Vunja Bei, tengeneza jinzi za Juma Mgunda. Jinzi Juma Mgunda ya jinzi mbili tunampa shida. Jinzi na mfuko uko hapa katika goti. Katika magoti mfuko unampa shida, tafuta mtafutie jinzi. Umeona? Kwa sisi hatutopata shida kuhusu Aziz Ki. Asala wanaipata Simba kuhusu Chama. Ni hivyo ndugu yangu.
Sawa, jina la Muhogo liendelea ama liishe?
Jina la muogo tunataka liendelee, na mimi nina muogo mkubwa kweli kweli. Hata Simba kitaka nitawapa muogo. Tunakula miogo mingi sana. Liendelee, ila kwamba na tuna ripoti zao wale ambao watu wanataka kuja kuitukana Yanga, wanavalishwa jezi za Yanga kuja kuitukana pale Taifa. Tuna habari hizo. Kwa tukikuona unaitukana Yanga tunakuuliza una kadi ya mwanachama? Maana sisi kadi za wanachama tunazo bwana, nikuoneshe. Sisi kadi za wanachama tunazo. Sisi kadi za wanachama bwana sisi tunazo. Hatutaki kuishi kiuni. Hatuishi kiuni. Hii kadi ya kupiga kura ya raia mwema. Hii hapa hii ndo kadi ya wanachama Young African.
Young Africans.
Unapokuwa kadi ya mwanachama Young African, kwanza unaiunga mkono, unamuunga mkono rais wako, unaichangia klabu yako. Na pili, unaponunua jezi original za Yanga, unaichangia mifuko Yanga inapata pesa iendeshe timu. Timu haiendeshwi hivi hivi, timu inaendeshwa kwa pesa. Kwa hiyo kuwa na kadi ya mwanachama tukujue wewe ni Yanga Afrika. Sio unakuja unatutukana, unatukana viongozi, tutakuhukumu mzee.
Hata ile sinakuwa hasira, timu ishafanya vibaya.
Hasira, stress za mama huko usituletee taifa. Stress za mapenzi sisi usituletee kutukana viongozi wetu. Tutakutia ndani au tutakukata bakola pale pale. Usituletee stress. Ndio maana tuna wajumbe, tuna mwenyekiti, tuna nani, tuna rais, tuna nani, tunaenda ngazi kwa ngazi. Kama una hoja yako andika barua uje kuileta pale. Au leo sasa njoo wakilishe pale Jangwani uje kuongea. Sio unakuja kuongea kwenye hasira za watu nini, afu baadaye unakuja kutomba msamaha. Sisi hatutaki hizo habari.
Kwa hiyo nataka mtu afuate taratibu.
Fuata taratibu. Kuwa na kadi ya mwanachama ndio upate kuongea. Na hata ukiwa na kadi ya mwanachama kuna sehemu zake wenyewe tunaongeaga. Tunajikusanya tunaongea point. Sio unalopoka lopoka.
Inonga umemwona jana?
Kafanyaje?
Au hujamuona Inonga?
Inonga sijamuona.
Hujamuona kweli?
Nimemuona Kaseke tu jinsi alivyoteleza. Na wale Brazil wanavyopiga zile samba zile pa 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 pa, watu wanapoteana. Pa pa Tunapoteana. Kadondosha alama 2 jana.
Tayari Yanga akishinda itakuwa ni alama 5. Ni mbio za ubingwa tayari mnaona zinaelekea kunoga au unbeaten itaenda kuvunjika dhidi ya Kagera?
Hatuvunjwi na mtu sisi unbeaten. Sisi tunachukua ubingwa bila kufungwa baba. Alama 5 ndo na sio alama 5 tu. Wanadondosha tu. Sisi hivi tunamhofia Azam anaitufuata. Simba sisi tupia kule. Simba sisi hatuwezi. Sisi tunamuogopa Azam ambaye ndo anatufuata na tushasemaga sisi mpinzani wetu Azam sio Simba. Sisi hakuna timu ambayo tuliifunga magoli mengi, tunakaifunga mara nyingi zaidi ya Simba. Simba tumeifunga sana sisi. Kwa Simba sisi tunamuona tu kama vile naona tu kama kijakazi wako tu mtu.
Kwa hiyo nyinyi mnaogopa Azam.
Azam tu ndo mpinzani wetu. Si unaona tumetoa suluhu. Simba na Azam sikafungwa Simba.
Lakini na Simba na Yanga pia si suluhu.
Nani? Simba na Yanga kutoa na Simba kutoa sisi suluhu ni timu ndogo imetoa na timu kubwa suluhu. Kama wale walivyotoa na nyewe jana zimecheza nyewe kwa nyewe Singida na Simba mtoa suluhu, si umeona? Kwa hiyo timu ndogo na sisi inatukazia imetoa suluhu.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Young Africans.
Na tulipofungua dimba sisi tuliwapiga pale, tulipofungua Mayele kawafunga. Naambia watu wa Yanga Africa tuendelee kula miogo, wao waendelee kula chips. Alafu tutajua mwanamume wa daa nani anayekula miogo au anayekula chips.
Kasi Media. Wow.